Unaangalia Juu Media.
Zubwe Presenter.
Niambia Ahmad Mziwanda.
Leo nilikuwa wilayani Korogwe mkoani Tanga nikifuatilia moja kwa moja mapokezi ya mbio za Mwenge kitaifa kutokea kule wilayani Lushoto, yakiongozwa na mkimbiza Mwenge kitaifa ndugu Abdallah Shaibu Kaimu akipokelewa vizuri kabisa na mkuu wa wilaya ya Korogwe Bi Jokate Mwegelo. Zube Presenter, mapokezi yalikuwa mazuri kabisa yenye kufana. Nadhani Mwenge utalala leo Korogwe na kesho utakuwa wilayani Handeni na kesho kutwa kwenu huko wilayani Kilindi, tukiwa pamoja ndani ya Juu Media.
Ahmad Mziwanda, lakini hebu nataka uniambie kitu kwamba hapo maeneo ya Korogwe naona shamba ni nyingi mno na vyombo mbalimbali vya media vikiwemo kama WhatsApp media, lakini wasanii mbalimbali wakitumbuiza. Unadhani ni kitu gani ambacho kimesababisha Mheshimiwa mkuu wa wilaya Jokate kufanya mambo makubwa kama haya katika wilaya yake?
Zube Presenter, nadhani ni ushirikishwaji pia wa jamii, ukizingatia katika viwanja vile vya Mombo mji mdogo ule, wananchi walikuwa ni wengi sana maeneo yale wakiulaki mwenge huu wa uhuru kitaifa mwaka huu 2023. Lakini pia wasanii walikuwepo akiwemo Msagasumu mkali huyu wa Singeli, lakini pia jeshi la polisi nao hawakuwa nyuma. Walikuwepo askari wa kutosha kabisa wakiimarisha ulinzi. Hali ya ulinzi iliimarika muda wote pale ulipopokelewa mwenge katika viwanja vya Mombo pale.
Ahmad Mziwanda nadhani si mgeni katika maeneo ya wilaya Kilindi, na wilaya Kilindi mara nyingi jiografia yake tuseme kwamba imezungukwa na milima, huku ni wafugaji na wakulima. Unadhani Ahmad Mziwanda, wananchi wa huku wanaweza kujitokeza kwa namna gani kupokea mwenge huu wa uhuru 2023?
Zube Presenter, mwenge wa uhuru umekuwa na mapokezi aina yake. Nadhani hata viongozi wa wilaya ya Kilindi pamoja na kamati nzima ya ulinzi na usalama basi wamekuwa wakielekeza ama wakiweza kuambia viongozi wa vitongoji vile au maeneo yale ambayo mwenge utapita waweze kuhamasisha wananchi ili waweze kufurika katika maeneo ambayo mwenge utakuwa unapita.
Ahmad Mziwanda, I think kwamba Juu Media itakuwa hapo live pale maeneo ya wilaya ya Kilindi ambapo mwenge utalala Kilindi asilia, licha kwamba makao makuu ya wilaya Kilindi ni Songe wanasema, lakini mwenge utalalia kule maeneo ya Kilindi asilia. Hebu tuambie Ahmad Mziwanda, kwa nini mwenge haukulala makao makuu ya wilaya, umeenda kulala nje kidogo ya makao makuu ya wilaya?
Zube Presenter, kama ambavyo nilipenyezewa za chini chini kabisa katika wilaya ya Kilindi mwenge utapokelewa pale maeneo ya mpaka wa wilaya ya Kilindi na wilaya ya Handeni katika kijiji cha Msente, na utaelekea katika kijiji cha Jaila maeneo ya shuleni pale ambapo kuna mradi ambao mwenge utakwenda kuzindua, na baada ya hapo utaelekea shule ya Kilindi Girls ambapo kutakuwa kuna zoezi la kuzindua klabu ya mazingira pamoja na upandaji miti ambao litaongozwa na kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa ndugu Abdallah Shaibu Kaimu. Lakini baada ya hapo nilizopenyezewa, naambiwa kwamba mwenge utaelekea katika shule ya sekondari Mbwego ambapo kutakuwa na uzinduzi wa darasa moja pamoja na ofisi. Lakini baada ya hapo, Zube Presenter, naarifiwa kwamba mwenge wa uhuru utaelekea katika kijiji cha Kwediboma ambapo kutakuwa kuna uzinduzi wa kiwanda kidogo cha mikate cha Josari Group. Lakini baada ya hapo mwenge wa uhuru naambiwa utaelekea katika uzinduzi wa kituo kipya cha afya cha kijiji cha Kwediboma, na baada ya hapo ndipo mwenge wa uhuru utaelekea katika kijiji cha Kilindi Asilia, na hapo ambapo kuna miradi kadhaa takriban miradi mitatu hivi itakwenda kuzinduliwa huko, ukiwemo mradi wa huduma za maji, lakini pia mradi ule wa kituo cha afya ambacho kimejengwa kule katika kijiji cha Kilindi Asilia, na kutakuwa na uzinduzi pia wa nyumba ya kulala wageni ambayo pia imejengwa na wawekezaji katika kijiji kile. Na baada ya hapo mwenge utapelekwa katika viwanja vile ambavyo vimeandaliwa shamra shamra za Mwenge katika wilaya ya Kilindi huko Kilindi Asilia.
Nimepata taarifa kwamba katika wilaya hii ya Kilindi wamemwandaa msanii Mzee Yusuf pamoja na Msaga Sumu. Unadhani Ahmad Mziwanda, wananchi ama wenyeji wa wilaya Kilindi hususan katika maeneo ya pale Kilindi asilia watapokeaje wasanii hawa? Kwa sababu si mara nyingi kukuta msanii amekuja katika wilaya hii ya Kilindi kutokana na umbali pamoja na mandhari ambayo yako katika wilaya hii ya Kilindi.
Zube Presenter, labda tu ni kupenyezee moja ya chini chini kabisa, wilaya ya Kilindi, hasa kule katika kijiji cha Kilindi Asilia, si mahali pa kuchezea chezea. Amekuwa akionekana hata mwalimu wa klabu ya Simba tangu akiwa kule Coastal Union, mwalimu Juma Mgunda amekuwa akitembelea kule hasa anapokuwa akielekea katika mechi zake kubwa kubwa hizi. Kwa hiyo si mahali pa kuchezea chezea hivyo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni mji mdogo, watu wameenda kuwekeza kule na watu kutoka maeneo mbalimbali wamekuwa wakishamiri maeneo yale, hasa wakivutiwa na jiografia ya maeneo yale na hali ya hewa hasa katika shughuli za kilimo na ufugaji.
Bana Ahmad Mziwanda, basi kutoka ndani ya YouTube channel ya Juu Media, mimi nadhani tutakuwa live kuanzia siku ya upokezi wa mwenge pale mipakani Mwahandeni ana mpaka wa wilaya ya Kilindi, ambapo nitakuwa nami Zube Presenter, lakini nadhani Ahmad Mziwanda utatuarifu ni kitu gani ambacho kinafanyika katika maandalizi haya ya mwenge, wananchi wanaopokeaje, wananchi wana furaha ya aina gani, kwa sababu huu ni mwenge wa kitaifa kwa mwaka tunaopata mara moja. I think kwamba itakuwa ni jambo la kitaifa. Hebu Ahmad Mziwanda, una ushauri gani kwa wananchi wa wilaya ya Kilindi kutokeza katika kukimbiza mwenge huu 2023?
Zube Presenter, wao wananchi wa wilaya ya Kilindi kwa sababu wako maeneo hayo, basi wasiache kuona umuhimu wa Mwenge wa Uhuru kitaifa. Izingatiwe tu hata sisi Juu Media tumetoka makao makuu ya Juu Media kule Micheweni, kisiwani Pemba, na kuvuka maji na kutembea kilomita nyingi sana tukiuangazia Mwenge huu wa Uhuru mwaka huu 2023 kwa namna yake. Kwa hiyo wananchi wa wilaya ya Kilindi wajitokeze kwa wingi kabisa. Zube Presenter.
Basi mimi kushukuru Ahmad Mziwanda kwa takwimu ambazo umetupatia kutoka hapo maeneo ya Korogwe, lakini kwa takwimu ambazo umetupatia kuelekea katika mwenge huu wa uhuru ambapo chambuzi la kimataifa ndipo ambapo linapatikana. Ahmad Mziwanda pamoja na mtangazaji wa YouTube channel ya Juu Media Zube Presenter ndio wanapatikana katika wilaya ya Kilindi na mwenge unalala katika wilaya ya Kilindi. Sidhani hiyo siku itakuwa ya aina gani kupita shamra shamra za Ahmad Mziwanda. Nadhani watu wengi watakuwa na hamu kwanza ya kumuona ni nani Ahmad Mziwanda, lakini vile vile wasikilizaji wetu na wafuatiliaji wetu wa YouTube channel ya Juu Media watakuwa na hamu na watakuwa na furaha ya kuweza kumuona.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.